Bwana, mambo vipi?
Poa.
Fresh, kwa majina nakuitaga nani?
Aniti, Aniti.
Okay, sawa. Sasa michuano ya AFCON ikiwa inazidi kuendelea, tumeona makosa mbalimbali ambayo yamefanyika hasa kwenye mchezo wa Taifa Stars na Morocco. Sasa wewe kama moja kati ya kundi la Gen Z una lipi la kusema?
Mimi nazungumzia kuhusu swala la ng'ombe. Ng'ombe bwana kagongwa na Shilole, lakini Shilole cha ajabu kashindwa hata kumsaidia ng'ombe. Kwa nini Shilole anashindwa kumsaidia ng'ombe? Ng'ombe kalazwa hospitali, basi hata kumuona sawa umemgonga yeye, lakini hata kumuona unashindwa kweli Shilole? Imagine wewe ni msanii kioo cha jamii. Sasa kwa kioo cha jamii au kioo cha gari jamani?
Sasa brother, samani sijauliza masuala ya ng'ombe, nasemaje? Wewe refa umeona jinsi alivyochezesha ule mtanange, yaani kiuhalisia naona kabisa kwamba alikuwa anaipendelea nchi ya Morocco. Wewe kama kundi ya Gen Z unashauri nini hasa kwa rais wa CAF, unamshauri kitu gani?
Cha kwa shauri jamani, wasanii wakigonga ng'ombe tafadhali waende kuwatembelea jamani. Ng'ombe nao ni wanyama kama wanyama wengine. Alafu pia mdomo umepinda wa ng'ombe kashindwa hata kumpa msaada, mguu umevunjika wa ng'ombe. Imagine kweli jamani. Mimi sijapenda bwana.
Kwa hiyo Sasa kwa hiyo blaza, hebu kidogo naomba yaani urudishe akili yako iwe sawa. Nazungumza tena kwa mara nyingine, michuano ya AFCON inazidi kuendelea, Tanzania tunaumia. Kwa nini tunazidi kudhulumiwa haki yetu, hasa baada ya kunyimwa penati? Wewe unalizungumziaje hilo swala? Naomba unielewe.
Wewe unalizungumziaje swala la ng'ombe?
Mimi ndo nimeanza kukuuliza kwanza.
Wewe unalizungumziaje swala la ng'ombe? Wewe mfano wewe unalizungumziaje? Pata taarifa ajali za ng'ombe ukupata?
Nimepata hiyo taarifa.
Ulimchangia ng'ombe?
Sijamchangia.
Kwa nini usimchangie ng'ombe?
Blaza, nazungumzia masuala ya michuano ya AFCON. Masuala ya ng'ombe yanakujaje hapa?
Nazungumzia masuala ya ng'ombe, masuala ya AFCON yanakujaje hapa?
Sawa blaza, okay. Unaweza kukata hiyo interview.
Unakata kwa nini interview? Usikate, tuendelee.
Mimi ndo nimekwambia kata interview.
Unanikata vipi sasa interview bwana?
Basi wewe nenda.
Ah, unanikera sasa vipi sasa?
Nenda. Nenda, nenda, nenda.
Wewe.
Nenda. Spoti naomba ukate ndugu yangu.